Mbaya, kila mtu ana namna yake ya kufikiri kusema amani. Kwa hiyo tunaweza kuanzia vitengo mbalimbali, hatuwezi kumaliza yote, na inampata mtu au inategemea na mtu yuko katika fikra zipi na kuzungumza neno amani. Juzi juzi nilikuwa nasoma kitabu kimoja, The Dreams of My Father, kilichoandikwa na Obama, alafu nilikuwa naangalia filamu moja, historia ya watu wakubwa wanaisikiliza, wanaifuatilia, alafu Obama alikutana na Michelle. Michelle anafanya comment yake pale, anasema sikuwa na amani sababu kijana ndio ni approach, simfahamu. Kwa hiyo nikakosa amani ya haraka haraka. Ana maana kweli au Michelle pale ana comment zile, akafanya comment zake nzuri nzuri tu. Yeye akasema basi, nikamwomba atoke, akakubali, lakini wakapanga tarehe na kadhalika. Lakini bado wakati wote ule kabla hajafika kutoka hana amani. Ni nini hasa kiko hapa? Itakuwa kwaje? Maana yake anasema right person is right person. Ni namna gani? Nifanye nini? Kwa hiyo pale kulikuwa na kitu ndani ya maisha ya Michelle kilikuwa kinakwenda kinamkosesha amani. Sasa lazima si mara moja kuangalia. Baadaye akaelezea pale, wakatoka na basi anaonyesha na filamu yake, akafika mahali wakanunua ice cream. Wenzetu wa Marekani, yani wanaanza kuonyesha tunapenda kuwa karibu. Wakaangaliana machoni. Michelle ana comment, akamwangalia machoni, akajua kumbe wanataka kuangalia machoni. Kwa hiyo machoni kwanza. Haya, atuelekeze macho. Kuna family. Kalia machoni, kila mmoja ana screen yake. Sasa hiyo mila yao. Nataka kupatia ile ya kwake. Michelle akamwangalia, ana maana una maana kweli au? Kwa hiyo mpaka pale hana amani. Alafu akamsogelea Michelle na comment, akamkiss kwa wenzetu wa Ulaya, ukimkiss mtu mdomoni, yani maana yake sasa you are entering into it. Akasema Michelle, hapo ni private ndio kumuita Michelle, ambayo ni mafundisho ya katekesi yake. Akampa ice cream, akasema ni kweli ama si kweli? Nipokee nisipokee? Nijiweke nisijiweke? Akampa wala akumpa, mdomo ikabusiana. Sasa Michelle comment pale akasikia, akasema, alikuwa ana comment kwa Kiingereza, I really felt this is my man. Kwa hiyo na ile worries ikatoka, amani ikawepo. Na bahati nzuri sijui kama ni waliigiza, lakini wakaonyesha alipomkumbatia akaona amani. That's my Obama. Akamkumbatia. From there onwards wakaendelea. Kwa hiyo mimi nataka kusisitiza kitu gani pale? Kwa hiyo wakati ule Michelle hakuwa na amani, hata labda Obama hakuwa na amani, kila mmoja anasema I want to make it, I want to make it. Kwa hiyo kuna worries. Amani, am I going to succeed? That question, am I going to succeed? The fact that you ask that question inakuletea aina fulani ya worries. Kana ukiwa na worries maana yake hakuna amani. Mpaka utakufanikiwa. Amani. Yesu anawatuma waheshimiwa waende waingie kila nyumba, na kila nyumba kuna mwana wa amani. Amani itamkalia. Watamuona mtu wa Mungu amekuja, wataona huyu ni mtu wa Mungu, na amani itaimkalia na watampokea. Pale amani haipo, watakuwa na wasiwasi na maswali mengi, mtaondoka na amani yenu itabaki kwenu, na wale watabaki bado na wasiwasi. Michelle katika kutafuta tafuta, who is going to be my future husband, my man, na nini na nini, tangu kama alimapproach bado akawa ana amani. Walipoenda wamekaa na mahali walipokaa na kule ile ice cream, wakaongea, akambusu, akaona this is my man, akasema this is my man, na amani ikawepo. Akajiweka mikononi mwake, wakakumbatiana, akatulia kwake. Amani. Sasa kuunganisha mwanadamu, sisi tuna wasiwasi kweli kweli. Wasiwasi unaondoa amani. Huyu mheshimiwa taa ya inawaka pale, ipo hapo, tunamuonaje sisi? Huyu mama Maria anayekaa mbinguni anashuka.
Ninapokuja namkumbatia Yesu wangu, ninapokuja namuona Mama Maria ameniletea mkombozi. Sakramenti tunasema tofauti, yaani mama kweli huyu ndio ulimzaa Yesu eti, na Yesu amekuja duniani yote kwa ajili yangu. Najisikia namna gani? Namletea mama maisha yangu yote, tunakuta zile bahasha pale, maombi ya watu nia mbalimbali. Watu wanakuja kanisa, jamani, Father tuombee misa. Misa hii kwa hili, misa hii kwa hili. Ana wasiwasi. Nachoweza kusema apate amani kwamba amefika mahali pake, yuko na Yesu wake, yuko na Mama Maria wa mbinguni, awe na ile amani ya ndani. Kama Michelle alivyoingia pale mikononi mwa Obama, akalisikia pale, hapo ndio amani yangu. This is my man. Akawa na amani na akaondoa wengine wote. Iko na Obama, no one else. Amani ya ndani ikatulia, ikabaki kwake. Na wanapokuwa na ile amani sasa, inakufanya unaongeza productivity katika kuishi na imani yako. Utakuwa na wasiwasi tena. Tunapokosa amani, tunapoteza nguvu nyingi, tabu inakuwa ni nyingi, hatui productive kwa sababu hatuna amani ya ndani. Yesu anapowatuma wale wafuasi wake 72, 70 waende kila mahali, na anaambia fundisheni, waponyeni wagonjwa, waponyeni wagonjwa, waponyeni wagonjwa, watakaoamini, waponyeni watu, wawe na amani, watulie. Mavuno ni mengi, wafanyakazi ni wachache. Mavuno ni mengi, yanahitaji amani, lakini wafanyakazi wa kuwapelekea hiyo amani ni wachache. Nendeni sasa mkawapatia amani, watulie. Wamefika kwa Yesu, wamefika kwa mkombozi aliyezaliwa huku duniani, alipelekwa huku duniani, alikuja kupitia mwanamke. Muwe na amani, watu wawe na amani. Na hayo ndio Paulo alikuwa anafundisha kule alipokuwa, na amemuita huyo Luka ambaye nimevaa mavazi haya kwa sababu aliuawa. Luka huyo. Luka anafundisha nini? Amani. Injili inatuletea amani. Kila mtu awe na amani. Hatuna amani, na kukosa amani tunashindwa kuishi maisha bora ya imani. Ukosefu wa amani, maisha duni ya imani. Tukijaa amani, lakini amani kwa nani? Amani kwa huyu, wewe ndio njia Bwana, wewe ndio uzima, nina amani, niko na wewe. Ukiwa na amani, ukiwa na amani na mama wa Mungu, ubora katika imani. Amani iliyo na ushindi katika imani. Utakuwa na imani iliyotulia, kwa sababu una amani kwamba niko na Yesu ndiye mkombozi wangu, hakuna mwingine atakayeniondoa hapa, nina amani hiyo. Sasa ubora katika imani hiyo sasa. Tunaonyesha na ile hali ya Michelle, baada ya kumpata Obama akawa na amani ndani yake, alafu akawa na imani naye. Akasema tulikuwa tunajisikia vibaya kwenye ile mji la Kiamerika, mimi nikuja hapa kwenye middle class people, anaonyesha Obama kule, Obama naye anaelezea kwake baba yake alitoka huko Afrika na nini na nini, yuko na babu zake. Anasema akawa amepata amani ile ya ndani, ana amani ya ndani, mchanganyiko wote huu, akalelewa na babake wa kambo huko, sijui wapi huko, sijui kwenye Indonesia, sijui wapi na nini. Akasema alipompata Michelle akawa na amani na imani ikaanza kufanya maisha yake. Ili sasa ikawainua kwamba we can do wonderful things katika amani. We even you can try kupata hiki kiti kikubwa cha bara kubwa, cha injili kubwa, nikae pale juu, sababu ana amani ndani yake. Akafanikiwa na Michelle ikiwa nyuma yake, we are going to do it. Akaja akasema na akafanikiwa, na mimi kuja nasema nataka niongoze nchi hii. I have something to offer, sababu nina amani. I can lead America, the big nation in the world. I can lead it. Me black, yes, nina amani. Ile amani sasa inazalisha vitu vingi vizuri zaidi. Maana una amani. Nasema anaenda Amerika, Michelle behind, anarudi nyuma yake. Yes, you can do it. Halafu mahali pengine mwanamke mmoja wa Kiafrika akalia machozi, akasema hakutegemea.
Kwamba pale White House anakaa mtu mweusi, nyumba ambayo ilijengwa na watumwa weusi, watu weusi, nyumba nzuri duniani, inaongoza Amerika, inajulikana duniani, duniani, yani sema duniani, duniani maana yake hakuna mahali pengine kama Amerika, ndio inapamba. Akasema Obama anakula kiapo, anaongoza. Yule mwanamke akalia machozi, machozi mengi ya furaha. Alafu basi akasema baada ya kulia machozi ya furaha ambayo ilikuwa inanisumbua sasa, nikapata amani. Nikapata amani ndani sasa. Kwamba wow, it's possible. Am I dreaming or is real? It's possible. Kwa hiyo muda wote hakuwa na amani yule mama. Sasa mama mwingine upande mwingine huko anaishi maisha ya duniani kwamba mimi ni kuteseka tu, ni kuonewa tu, sina amani. Alipoona Obama ana ascend into the White House, naye anasema akawa na amani. Ni kweli si kweli? A young man from tunakimbia, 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 mambo haya. Namalizia katika harakati zetu, mikutano yetu sisi mapadri wa shirika la Roho Mtakatifu, kwa shule yetu moja nzuri, tukakosa amani. Nini kinatokea jamani? Tumekosa amani kwa sababu sasa watoto wameshuka, hawana watoto vizuri, mambo ni mengi na nini na nini. Serikali kuna tuandama, imepanda imeshuka, sio mahali pazuri hapa, na nini na nini. Sasa tukakosa amani. Jumuiya nzima ya mapadri wa Holy Ghost tukaanza kukaa vikao. Wote alikuwa tu, kila mmoja nilimwagusia pale, hatukuwa na amani. Tunajulikana duniani kote. Evangelizers. Watu wanatangaza kila mmoja tulikuwa tunakutana kwenye mkutano, kila mmoja amekaa nje. Ni Afrika Magharibi, wapi, wapi? Tuendelee kupeleka watu amani. Sasa mbona tunashindwa kuleta amani kwenye shule yetu hapa? Kazi kufanya kazi. Kazi kusali. Peke novela. Tutashinda, tutashinda. Hatuko sasa lazima tuambie shule ama tunafunga kwa sababu haiko kwenye mazingira, ama turudishe day na hatutaki ile day, hatunafunga. Sasa tukifunga shirika hili kuwa namna hii itajulikana duniani kote, tumeshindwa kuendesha shule. Cha kwanza ni nini? Let's go back to prayers. Tuwe na amani kwanza. Si mwisho wa ulimwengu. Tukafunga, tukasali mtoto wake, shirika letu ni kubwa, tunataka tuilete impact kwenye elimu kama ilivyokuwa kule Pugu na kadhalika, kama kule Kibaha kwako na nini kule kwa na nini, tuleta amani. Tukasali kwanza. Ujaribu hatuna majibu. Tuna mashamba kule Kibaha, lakini itakuwa ni ngumu kwanza, na watoto tunao tayari. What are we going to do? Tusali kwanza. Tumesali from nowhere, simu zinakuja. Padre, kuna ardhi nzuri kubwa, mko na majengo ya shule, mko tayari? Bibi akasema tuko tayari. Tukaanza kwenye kikao, twende tusiende, twende. Ardhi kubwa nzuri mno hapo Bunju, eka nyingi, ilikuwa imekaa dilapidated. Tukaanza kuwa na amani, tumehamishia hapo shule, shule iko vizuri, watoto wako vizuri, sasa tuna amani. Na kwa amani hiyo sasa inaongeza ile imani yetu kwa Mungu. Basi tu amani kwanza, amani kwamba tunafanikiwa, tuwe na amani jamani, amani kwanza, we are going to succeed. Tuna amani, amani ipo. Mungu hatatuacha, kwani kazi tunatoa ni kazi ya mama zetu, si kazi ya watu wa Mungu. Tuwe na amani. Ile pale Mungu anakuambia muwe na amani. Na hali ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo anapofufuka. Yesu anapofufuka daima ya masala ya kwanza, amani iwe kwenu, muwe na amani. Kisha na amani, nasema mnanitambua mimi katika imani yenu. Na Mungu atubariki sana. Tuwe na amani. Mimi mkiwa na Maria mnasema nina amani sana Radio Maria. Na mtu asidisturb amani ambayo tunayo. Kila mmoja ajaribu kuongeza amani kwenye idara yako, ufanye amani iwepo. Amani pawepo, watu waishi kwa furaha. Dunia itaanguka. Tukishakuwa na amani kwamba dunia itaanguka, imani yetu tunayofundisha kwa watu itazidi kupenyeza katika maisha yao na tutafanikiwa. Na haya ndio Yesu amesema, nendeni sasa wawili wawili mkawatangazia amani. Kila nyumba mtakayoingia, huyo mwana wa amani yuko ndani yake, yuko ametulia. Washukuru Mwenyezi Mungu. Kila mmoja ana amani yake, kila mmoja amani akiipokea, amani itamkalia daima. Akiwa na wasiwasi maana yake atakosa hiyo. Akiwa na wasiwasi maana yake hana amani. Na kama hana amani, imani kwake, imani kwenu itakuwa ndugu zangu wapendwa. Na tumetuma namna ya pekee, kila mmoja afanye kazi yake kwa amani. Yaani fanya kazi yako kwa amani. Tafutani fedha, fanya kazi yako kwa amani. Nenda huku, fanya hivi, tunga plani, kaa vikao na nini na nini, want money. Tuna amani. Mtawala, fanya kazi yako kwa amani. Now things are going to work and Programu tuna amani. Fanya hivi na hivi mambo yanakwenda, tuna amani. Kila mmoja amani. Promotion amani, utawala amani. Kila mahali amani. Wanatangaza watangaze kwa amani. Sababu tunatangaza kwa amani. Wewe mshawahi kuongea na mtu? Ndogo tu. Mshawahi kuongea na mtu unasema jamaa na amani. Yaani hata anapoongea unaona kabisa sauti inabadilika. Lakini mtu mwenye amani akiongea mtu mwenye amani, sauti yake kwanza inatulia. Yana amani. Lakini mtu ambaye ana amani, ana wasiwasi, nani yaani hata macho ukimwangalia unaona huyu kuna kitu sio kawaida. Kwanza walisomea elimu ya saikolojia, hebu kwanza utulie kwanza, uwe na amani kwanza na magonjwa mengine pia yanasababishwa kwa sababu tumekosa amani. Iwe ni vidonda vya tumbo, iwe ni hatuna amani. Yaani amani inapokosekana inaleta mambo mengi, inaleta moshene nyingi. Naomba Mungu amani idumu duniani. Tuko mwezi huu wa 10, Baba Mtakatifu anatuambia tutangaze kazi ya misioni. Lengo kubwa ni kuleta watu wawe na amani. Wawe na amani kwamba mheshimiwa ni mshindi na anaendelea kushinda, Mama Maria yuko mbinguni anaendelea kupeta. Kila mmoja awe misionari kutangaza habari njema. Nendeni duniani kote mkatangaza habari njema. Watangaze watu wawe na amani. Yesu amefufuka na atuambia tuwe na amani. Amani ikadumu mioyoni mwetu, ndugu zangu wapendwa. Amani idumu kwa watu wote wanapiga na wanalia siku ya leo. Kila siku tunaomba amani, amani, amani. Amani,